Ni mara ya pili sasa RK anakutana na kioja cha kulala kitandani na kuamkia katikati ya barabara akiwa amekumbatia mgomba, na ikumbukwe kwamba mara ya kwanza alilala kitandani akaamkia baharini. Anyway, ndani ya hii ofisi kuna sheria moja ambayo usiposaini fomu ya mkataba wa kujiunga na New World Order ya chapa 666 lazima ufe. Ila RK kama unakumbuka alisaini mkataba huu bila kujijua kutokana na akili yake kuwa mbali sana baada ya kukutana na tukio la kulala kitandani na kuamkia baharini. Pale mabishano yalipotokea kati ya bosi na RK ofisini, mkataba ulichanika, kitu ambacho kilipelekea bosi kubaki na kipande nusu cha mkataba na RK naye kubaki nacho nusu. Then baada ya mkataba kuchanika, RK akapewa masharti makali yanayomfanya mpaka sasa awe pending, aidha kuacha kazi na kutunza au kutunza siri, akiwa anawaza atawezaje kuishi maisha ya zamani, maisha magumu sana. Muda huo anapiga hesabu nyumbani, mama maisha magumu. Kibaya zaidi alishampa taarifa juu ya mazingzong ambayo anakutana nayo huku ofisini, na mama akamsihi amwombe Mungu sana atamsaidia na asije akakata tamaa. Kwa stori hii tunapata prediction ya kwanza kwamba huenda RK kama asipotolewa kafara yeye kwa kukubali kusaini mkataba wa chapa 666 wa New World Order, basi mama yake anaweza tolewa kafara. Anyway, ngoja nikutambulishe hii series inaitwa Bosi Mchawi. Mpaka sasa ina vipande 8, hivyo kama hujaitizama series hii ipo YouTube, search kwa kuandika Chinga Media kama jinsi ambavyo inaonekana hapo kwenye logo mkono wako wa kulia juu, utaona mzigo safi kabisa wenye viwango vya maana. Hapa mimi nitakupatia review au prediction ya sini zijazo ambazo huenda zikatokea katika Bosi Mchawi kipande cha 9 mpaka 12. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda kwenye hii series. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Now let's go. Prediction ya pili, kama mama yake na RK hatoweza kutolewa kafara, basi ndiye ambaye atakuja kumkomboa mwanawe na wale watu ambao walitolewa kafara hapo ofisini na kule kitaa, na atamkomboa kwa njia ya maombi mazito ambayo ukuu wa Mungu utaonekana katika nafsi za watu. Prediction ya tatu, huyu binti Vanessa ambaye mara ya mwisho aliweza kuingiliwa kimwili na bosi ofisini, anaweza panga mpango wa kwenda kwa mganga ili kuweza kutafuta njia za kujinasua ndani ya mkataba mzito wa New World Order yenye chapa 666. Je, uhai wake utakuwa salama? Licha ya hilo, vipi kama akimshirikisha RK katika mpango huo wa kwenda kwa mganga? Bosi hatajua, na akijua, je, haka kabinti ka Vanessa hakatakufa? Prediction ya nne, tuliona hapa kwenye episode kama sikoseni ya 7, baada ya mjomba wake na bosi kusalimiana na RK kulitokea shoti. Hii ilitupatia ishara ya kipekee kwamba RK huenda ana nguvu za kipekee ila zenye uwezo mdogo, hivyo zoezi la bosi kumtoa kafara litakuwa gumu sana. Licha ya hivyo, ndoto aliyoiota hivi karibuni ya kutaka kulishwa mdudu baada ya kugoma kusaini mkataba ndiyo inayomchanganya kabisa. Lakini bado tuna swali, je, RK nguvu hizo kazitoa wapi? Yaani nguvu hizo za kuwa na nguvu kidogo mwilini mwake za kuweza kushinda uchawi kazitoa wapi? Tukirudi nyuma, kuna siku moja bosi alimtembelea RK nyumbani na kumkuta RK anasali, na bosi baada ya kuona hilo akasepa. Hivyo RK huenda nguvu zake zinatokana na kumwabudu Mungu. Prediction ya tano, kuna haka kadada kanakoitwa Sheila ambako maskini ya Mungu na kenyewe kanampenda sana RK. Muda huo na bosi naye anakataka, huku mara ya mwisho kamepewa onyo, ole wake kasitekeleze agizo la bosi la kuhitaji kafara, na ukiangalia kafara hutolewa baada ya miezi 6. Mimi nafikiri kwa sababu RK alimkataa huyu Sheila, basi Sheila atampendekeza RK atolewe kafara. Hii itawezekana au itakuwaje? Prediction ya 6, tukirudi kwa huyu binti ambaye anampenda RK kwa maana ya Vanessa, ameonywa juu ya kutofichua siri ya yeye kuingiliwa na bosi bila ridhaa. Nakumbuka alimpa nafasi ya kumwambia RK ajiunge na chama, ili litawezekana kweli? Atafanikisha kumwambia na atamuunganisha vipi?
Anyway, mimi naona katika upande wa prediction tuishie hapo, ila nikupatie mambo ambayo nimependezwa nayo kwenye hii series mpaka imefika tamati ya kufanya review. Anyway, cha kwanza ni kwamba actors wote mpo vyema aisee, mnajua kuigiza, hongereni sana. By the way, congratulations kwa Vanessa, uko poa zaidi. RK good, unafanya vyema, and bila kusahau Sheila pia na bosi, mambo yanakwenda vizuri, na ukiona hivi basi ujue director yuko vyema zaidi. Na cha pili, nimependa ambavyo director na benchi la visual editors mmeedit vyema, kwa kweli mnastahili zawadi nono kutoka kwa bosi wenu. Kama bosi anasikia sauti yangu, basi atafanya mchakato wa kuweza kuwapa vinono, kwa sababu Timothy nimefanya kile ambacho nimekiona katika hii series bomba kabisa. Cha tatu, nimependa jinsi ambavyo mama wa RK alivyo mwepesi kuigiza na kuongea kwa ustadi na heshima kubwa, pongezi zimfikie. Nikimwangalia huyu mama ninamfananisha na yule mama yake, na kama sikosei, anyway nimemsahau jina, lakini ni yule mama wa kwenye movie ya Best Friend ambapo mwishoni alimshika kichwa Clam na baadaye kuonekana kwamba movie inaisha kwenye tafsiri ya ndoto. So anafanya vyema sana huyu mama. Baada ya kusema hayo, nikupatie kijiti wewe ambaye una neno la kusema. Timothy nipo hapa, niambie mtazamo wako katika haya ambayo tumefanya prediction na ni kipi ambacho nimesahau. Tell me via comments section iko hapo, unaweza ukaniambia. Lakini pia nikukumbusha kitu kimoja cha msingi na cha muhimu sana. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza Kibox Media pale kuna nini? Mbona kama vile anatuchanganya? Mimi nafanya movie review, na katika movie review ninafanya prediction, yani kubashiri baadhi ya matukio ambayo huenda yakatokea na kutambulisha filamu kama vile ambavyo wewe unaweza ukawa hujaiona. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza basi hii filamu ya Bosi Mchawi hujaiona, nimekwambia mwanzo, nenda YouTube andika Chinga Media, utaiona hii kuanzia 1 mpaka 8 na nyingine nyingi ambazo zinaendelea. Ila kwa wale ambao wameitazama, bwana, atakuwa na neno la comment hapo chini. So see you until the next time, ambapo nitakuja hapa na kitu kingine nikujuze ili uweze kunufaika zaidi. Chao.